Yes, bwana, ni rasmi sasa baada ya taarifa na uvumi mwingi kwamba Zuchu ameweza kunasa mimba ya nguli wa muziki wa Bongo Flava Mr. Nasibu Abduli. Hatimaye Zuchu ameweza kuonesha tumbo lake kwamba ni kweli na kuweza kuthibitisha jambo hilo kwamba yeye hivyo anajiandaa na pia vile vile ni mama mtarajiwa. Kabla ya yote, naweza nikasema hii ni Bongo Media. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, unaweza ukafanya hivyo ili kuendelea kupata taarifa zetu. Hivyo utabonyeza button iliyopo chini video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu pale tu ambapo zinakuwa zimechapishwa mara moja. Bwana Zuchu baada ya maneno mengi sana, hatimaye sasa ameweza kuthibitisha kwamba ni kweli ni mjamzito na hivyo kuweza kuonesha tumbo lake hadharani, na pia vile vile anakwambia si siri hizi jamani, anakwambia siku zote kitendo ndiyo siri, lakini mwisho wa siku matokeo sio siri, kwa sababu ndio maana tunaona tumbo linaonekana. Na hivyo Zuchu anakwambia yeye pia anamuomba sana Mwenyezi Mungu mambo yaweze kwenda vizuri, lakini pia vile vile aweze kufanikiwa kuweza kujifungua pale muda utakapofika na mambo mengine yaweze kwenda vyema zaidi. Hakika ni jambo zuri, na pia vile vile tunaweza tukasema hongera sana kwa wote, kwa maana ya Diamond, lakini pia vile vile kwa Zuchu. Na hii naweza nikasema hongera sana kwa Zuchu kwa sababu yeye ndio kwanza mara yake ya kwanza, na hivyo huu ni uzazi wake wa kwanza, hivyo anastahili kuweza kupewa pongezi, lakini pia vile vile special care kutoka kwa mumewe na hata kwa wanafamilia. Na ndio maana tumeendelea kuona Mama Dangote ni moja ya watu ambao wanajiweka karibu sana na mrembo huyu ili kuweza kuonesha mapenzi ya dhati kabisa kwa mkwewe na mambo mengine yaweze kwenda vizuri. Kiukweli naweza nikasema jambo hili ni kubwa na ni jambo linalostahili kuweza kupewa pongezi nyingi sana kwa wote, kwa nguri wa muziki wa Bongo Flava, lakini pia vile vile kwa Zuchu. Sasa kwa nini Zuchu yeye hajaona haya? Ndio maana tumekuwa tukiona watu wengi sana wakificha na mpaka mwisho wa siku mtu anayejifungua bado anaendelea kuweka mambo siri, lakini kwake imekuwa tofauti kidogo. Anakwambia jamani, hili ni jambo zuri na ni jambo la baraka. Kwa nini mtu uweze kuficha kitu ambacho unaona kabisa ulikuwa ukikiomba siku zote? Kwa upande wake haoni haja ya yeye kuweza kuficha, na hivyo ameweza kuzungumza, na anakwambia wakati mwingine unapoficha unajikosea mambo mema, kwa sababu wako mashabiki ambao wengi wanatuombea mambo mazuri, na hivyo ni jambo zuri. Na kwa nini niweze kuwaweka pressure juu mashabiki zangu ambao wamekuwa wakinifuatilia na pia vile vile kunisapoti siku zote? Kwa hivyo naweka hadharani ili wakuniombea aniombee, na hivyo mambo yote yaweze kwenda vizuri zaidi. Kiupande wangu naweza nikasema jamani, haya mambo yanazidi kuonesha ni namna gani ambavyo watu wamefurahishwa, lakini pia vile vile comments za wadau wanakuambia Zuchu hapo umecheza eko, lakini kuna kitu ambacho umesahau, ulipaswa kufanya mapema kabisa, ilibidi uweze kufunga ndoa kabisa, ndipo haya mambo mengine yaweze kwenda vizuri. Lakini swala la ndoa naweza nikasema nikukumbushe mwanafamilia wa Bongo Media kwamba tayari jambo hili lilikwisha zungumzwa na watu wengi sana waliweza kutoa ushauri wao, lakini hata pia vile vile nguri wa muziki wa Bongo Flava Mr. Nasibu Abduli na yeye aliweza kuzungumza na kusema kwamba jambo hilo angekuwa lilikamilisha mwishoni mwa mwaka jana, lakini mpaka leo hii bado halijaweza kufanyika licha ya yote. Na Diamond ameweza kumpa uhakika mkubwa sana Zuchu kwamba ni lazima aweze kumoa ili mambo mengine yaweze kwenda sawa na sawia kabisa. Mimi kiupande wangu naweza nikasema jambo hili ni zuri na watu wengi sana wanazungumza na kumpongeza, na hivyo Mama Dangote anajivunia kwamba anakwenda kupata mjukuu mwingine. Sasa hapa kuna kitu ambacho watu wengi walikuwa wakishauri na kusema kwamba Zuchu, unakumbuka yaliyomkuta Hamisa Mobetto, basi kuwa makini sana. Mimi kiupande wangu naweza nikasema mambo hayo kwa Zuchu sidhani kabisa kama yatatokea, kwa sababu mapenzi anayoyaonesha Mama Dangote kwa Zuchu ni mapenzi ya hali ya juu, ni mapenzi ambayo tunaona kabisa kwamba mama anaonesha mapenzi yake kwa mtoto. Kwa hivyo Diamond yupo more proud na kitu hiki kwa sababu alikuwa anatamani pia na yeye, na pia vile vile Zuchu yupo proud sana na yeye kuweza kunasa ujauzito wa nguli wa muziki wa Bongo Flava. Nini maoni yako kwa upande wako? Usisite kuacha comment yako sehemu ya comment section, lakini pia vile vile kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Bongo Media, tunakukumbusha kusubscribe ili uendelee kupata taarifa zetu. Baki nasi, asante sana.